A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye katumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwani, ama anwani yangu leo hii inaitwa kupandisha cheo na kuwa na mvuto. Dawa ya kupandisha cheo na kuwa na mvuto. Kwa nini anwani ipo katika hali ya namna hiyo? Najua hakuna mtu katika maisha yake, ndani ya kazi yake, asiyependa kupandishwa cheo, kwa kuwa tunajua kwamba wapo baadhi ya wafanyakazi ndani ya kazi zao wana miaka mingi hawajawahi kupata kusikia kwamba naye kachaguliwa kupandishwa cheo na zile kazi za umma, kazi za serikali, kazi za watu binafsi, vyovyote vile viwandani na kadhalika. Lakini wa muda mrefu sana na ni mtendaji mzuri sana na ana weledi mzuri sana, lakini taarifa yeye ya kupandishwa cheo kwake ni ndoto. Anafaa tu kuwaona wenzake tu wamepanda cheo, fulani kapandishwa cheo, fulani kavishwa nishani, sijui fulani kavishwa nini, lakini yeye wanapandishwa wengine, wewe tu isiwe namna hiyo. Hata dawe una haki pia, ni basi tu macho ya wale wakubwa hayajapata kupitia kwako, tafakuri ya wale wakubwa hayajapata kutafakari kwako. Sasa tumia dawa hizi kwa idhini yake Mwenyezi Mungu, wallahi tafakuri za wakubwa zitapita kwako, watakufikiria pia, macho yao yatapita kwako, watakuona. Kama ulikuwa huonekani, sasa utaenda kuonekana. Wale wakubwa wenye kukupandisha cheo, wenye kupandisha vyeo, wataona matendo yako, mema yako, mazuri yako yafanyayo, na kwamba sasa huyu anastahiki kupanda cheo. Hili ndilo kusudio. Lakini pia kuwa na mvuto vile vile, kuacha mambo ya kazini. Sasa kuna ile hali ya mvuto. Mvuto ambao tunaozungumza hauhitaji mpaka uwe kazini au uwe nyumbani, vyovyote vile, kila mwanadamu anastahili na anapenda kuwa na muonekano Na muonekano huu haina maana kwamba eti uvae nguo nzuri ndio upate muonekano. Kuna muonekano tu asili tu, yaani mtu anapendwa na watu, haijalishi amevaa vizuri amevaa vibaya, lakini ule uwepo wake yeye tu basi watu wameridhika katika hali za namna hiyo, mvuto. Lakini dawa hizi ninazokufundisha, naomba unisikilize vizuri, zitakufaa katika maisha yako. Ni dawa za kupandisha nyota. Nyota kwa maana ile bahati yako, nguvu yako. Kama ilishaharibiwa nguvu yako inatumika na wengine huko. Kama bahati yako ilishachukuliwa, watu wengine ndio wanatumia bahati yako, wanatembea kwa bahati yako. Kuna Uswahili wanasema mtu anatembelea, anasema usitembelee nyota ya mwenzio. Watu wana lugha za namna hiyo, wanakuambia usitembelee nyota ya mwenzio, eti kwamba kwa sababu mwenzako alilala mlango wazi, likaja jitu huko likakimbia likatupa pale begi, kumbe lile begi na mapesa rundo, akapotokea hapo hapo kwenye utajiri, na ukasema sasa ngoja na mimi nilale mlango wazi. Shekhe, utambulia virungu vya kichwa. Kwa usitembelee nyota ya mwenzio. Sasa lugha ya namna hiyo maana yake ni kwamba ile bahati nawe irudi bahati yako vile vile. Lakini mvuto wa biashara, dawa hizi nitakazo kufundisha ni mujarabu sana katika biashara. Biashara yako yoyote ile, Wewe unaishia tu kuwaona wenzako wanauza, wanauza, yani mpaka auze fulani amalize ndipo uje uuze wewe. Kama yule hajamaliza kuuza basi wewe huuzi. Sasa maisha gani haya eh? Kwa hiyo katika hali za namna hiyo, lakini pia mvuto wa mpenzi aliye mbali, mume kasafiri muda mrefu, wengine mume waume zao wamesafiri miaka 5 mpaka leo hawajarejea. Wengine asema alitoka kwa ajili ya kwenda kutafuta kazi, ndio mpaka leo hii mazima haonekani. Atarudi tu kwa idhini yake tabaraka wa taala. Sasa tafuta hivi vifuatavyo. Cha kwanza, dawa inayoitwa kasela ya bara, dawa ya kasela. Lakini kasela hizi zinatenganishwa, kuna kasela za pwani na kasela ya bara. Sasa inayotakiwa kasela hii ni ile ya bara. Lakini pia mkubwa shengelo uipate. Lakini pia ya tatu inaitwa msulula. Ya nne, dawa ya nne kalialia, sawa. Dawa ya tano inaitwa mliliwa. Na utaenda kuliliwa kweli? Ushawahi kumwona mtu analiliwa? Utaenda kuliliwa kweli. Haya, dawa ya sita inaitwa nkaya, au nkanya wengine naita hivyo. Dawa ya saba inaitwa italigula, nayo uipate. Dawa ya nane inaitwa itinginya, nayo uipate. Dawa ya tisa inaitwa mkulungu, uweze kuipata. Dawa ya 10 inaitwa mweunge, uipate hiyo. Dawa ya 11 inaitwa msebea, uipate. Dawa ya 12 inaitwa mkunganilwa, dawa zetu za kiasili huko. Ama dawa ya 13 inaitwa msalasi. Dawa ya 14 inaitwa taus, kasuku na chababila. Hizi ni dawa zote muhimu sana sana sana. Sasa ukizipata hizi dawa, matumizi yake ni kukoga. Dawa hizi jitahidi zote zikamilike utaratibu wake. Utaratibu wake uzikamilishe zote. Zinapoungamana zote kwa pamoja, kuna nguvu nzito sana inayokuja kupatikana kusambaratisha machawi, kama watu walikufunga funga huko, kusambaratisha viapo, kama kuna watu walikuapiza wewe hutofa, wallahi hutofanikiwa wewe hutofanikiwa, watu wanaapizwaga hivyo. Sasa vile viapo tunaenda kuvikata, naeleweka. Lakini pia kwenda kuondoa mikosi, nuksi, mabalaa ya aina mbalimbali. Dawa hizi kwa idhini yake Mwenyezi Mungu, wallahi tallahi, juriba mirara wasaha, tumeifanya mara nyingi kwa watu na tukaweza kuwasaidia, na leo hii wanaenda na nuru zao vizuri, wanafanya kazi zao vizuri, na wallahi wanashukuru, wanasema shekhe, mimi nilikuwa ulinitoa kwenye hali ngumu. Nikasema sio mimi nilikutoa katika hali ngumu, bali ni Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi ndiye alikutoa katika hali ngumu, bali mimi ni kama sababu tu ya kufikia ile huruma yake Subhanahu wa Ta'ala. Sasa si tu niishie kuwapa watu huko ndani ya nyumba ya tiba na dua, bali na wewe nakufikishia hii, nenda kaitumia inshallah, iwe ni zawadi yangu kwako. Lakini jitahidi uzipate na uziwekee vipimo maalum ambavyo vinaendana katika hali ya michanganyo, ili iende kuwa dawa halisi ya matatizo kama haya. Kwa hiyo wale wenye kutaka vyeo, dawa ndio hiyo. Watu wenye kutaka nyota zao zing'are, dawa ni hiyo. Watu wenye kutaka biashara zinyoke, dawa ndio hiyo. Watu wenye kutaka mapenzi, wanateswa na mapenzi, mume ni mkorofi humo ndani, pana waka moto, dawa hiyo hapo. Wallahi utaona maajabu yake subhanahu wa ta'ala. Inshallah, hii ni zawadi yangu kwako. Nikwambie yes, mimi Sheikh Hamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua tunapatikana kirahisi popote pale ulipo, tunaweza kufikishia mchanganyo huu na ukaenda kuupata kwa idhini yake azza wa jalla inshallah. Basi nikuage kwa siku hii ya leo, niseme dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.